Mzunguko mmoja mimi siku 21 niliambiwa 1,660,000. Nikamwambia kabisa daktari, nikamwambia daktari, mimi nahesabu nimeshakufa. Basi, na hali yangu ilikuwa mbaya. Lakini nimuombe Mheshimiwa Rais, hili gonjwa kwa kweli hatulitafuti wenyewe. SARATANI hatuitafuti wenyewe kwamba tumepata kwa kutafuta wenyewe. Ni bahati mbaya tunakuta tu tuna ugonjwa huo. Tunaomba atusaidie kama tunaweza tukapata sijui ni bima au ni kupunguziwa hizi gharama tunazopewa. Kwa kweli tunakata tamaa, wagonjwa tupo wengi.
Ukisema tutolee gharama sasa tutakuwa na sisi sio wanadamu. Ila wapunguze kiwango cha gharama, angalau kikizi pale mimi ambapo naweza kufikia. Gharama zimekuwa mno, kubwa mno, yani kubwa kweli. Atuangalie kutupunguzia angalau, kwa sababu mimi hapa kama kufika saizi nafikisha 180,000 na 1,800,000, lakini bado sijafika hata hatua moja au mbili. Wakati naanza matibabu nikajua hii hela itaweza kufika mahali fulani, lakini nimeona kwamba haiwezi kufika. Mimi nimekuja mzunguko wa kwanza nimetoa 500,000. Sasa 500,000 nikajua labda nitakuwa na mizunguko hata miwili hata mingapi. Kwa kweli atufikirie, mimi sijajua kwamba labda anaweza katupunguzia kwa kiasi gani.
Kwa hiyo kikubwa ambacho tunapenda kuhasa jamii kuweza kubadilisha mfumo wa maisha, kwa sababu visababishi vingi vya SARATANI vinahusiana moja kwa moja na mfumo wa maisha ambayo watu wanaishi sasa hivi. Kuto kufanya mazoezi, unywaji wa pombe wa kupindukia, uvutaji wa sigara, ngono zembe. Kwa hiyo tukiweza kubadilisha mifumo ya maisha sasa hivi, tutaweza kukabiliana na gonjwa hili la SARATANI kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo msisitizo ni kwamba watu wabadilishe mifumo ya maisha. Hospitali yetu kwa mwaka huwa tuna wahudumia wagonjwa kuanzia 900 kwenda mbele. At least hiyo ndio idadi ya wagonjwa wa SARATANI ambao wanapitia kwenye kitengo chetu kila mwaka toka kitengo kimeanza. Sasa hivi ni miaka 4 toka tumeanzisha huduma za SARATANI hospitali ya Kanda ya Rufaa Mbeya.
Dhumuni la ujio wetu hapa leo ni kwamba tupo katika wiki ya kutoa shukrani kwa walipa kodi, na sisi watumishi wa Mamlaka ya Mapato mkoa wa Mbeya kama sehemu ya Watanzania tumeona tuje katika hospitali hii ya rufaa ya mkoa ya kanda ya Mbeya kwa ajili ya kutoa shukrani zetu kwa kutoa misaada mbalimbali ya vifaa tiba, madawa na mahitaji mengine kwa wagonjwa walio katika hospitali hii. Kwa hiyo vifaa tulivyoleta na mahitaji tuliyoleta yamelenga kwa ajili ya kuwasaidia wagonjwa katika wadi ya SARATANI. Kwa hiyo tumeleta vifaa mbalimbali kama nilivyosema, madawa, vifaa tiba na vifaa vingine. Thamani yake vifaa tulivyoleta vina thamani ya shilingi milioni 5 ya Kitanzania. Lengo kubwa katika wiki hii ni kurudisha shukrani kwa mlipa kodi. Tunajua kabisa kwamba kodi zinazokusanywa lengo lake ni kutoa huduma mbalimbali kama vile ujenzi wa mabarabara, huduma za mahospitali na huduma zingine za maendeleo. Kwa hiyo tumeleta vifaa hivi katika hospitali hii ya rufaa kanda ya Mbeya ambapo tumekabidhi kwa wenzetu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.